Katika eneo la Likoni mjini Mombasa nchini Kenya, nakutana na Shalin Maraga mwenye umri wa miaka 22 akiendelea na shughuli zake za nyumbani. Dada huyu ambaye ni msanii amejaribu kujiua mara 8 katika maisha yake kutokana na changamoto mbalimbali zilizomkumba tangu akiwa mdogo, ambazo ni pamoja na ulemavu wa jicho na hali ngumu ya kimaisha.
Ya kwanza ni wakati nilipata ajali yangu ya macho, ilikuwa ni ile kujikubali, ilikuwa ngumu kwa sababu kuna vile mi nilikuwa nimejizoea, alafu nikuje nijione hii ndo sura mpya yenye itabidi nimeanza kuizoea. Alafu pia shuleni kuna wenye kidogo walinifanya ni enyewe nihisi kweli kuna ubadiliko wa kisura, ilikuwa ngumu ku accept.
Kulingana na Shalin, masaibu mengi yalimfanya kujiona kama mzigo katika familia. Hakudhani kama ana thamani katika maisha, hali iliyomfanya kukata tamaa kabisa na kutamani kuondoka duniani.
Kwenye natoka ni mahali kwenye unaonekana umuhimu wako unaonekana kama uko na kipato. Kama huna kipato wewe ni hivyo, unaweza maliza hata mwaka hamjaongeleshana na familia nyumbani, unaona. Mimi mtoto wa kike, unaona. So hauna kazi, uko na mahitaji, uko na ndugu anakutegemea. So ndo ufikie hapo huwa ni sema huwa unaonanga ni kama hauna njia ingine ya kupenya angalau ukaona kuna nuru mahali.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, watu zaidi ya 700,000 hujiua kila mwaka na kuna wengi zaidi hujaribu kujiua. Kujiua pia ndio sababu ya 4 ya vifo kwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 29 duniani kote. Lakini zipo namna za kuweza kukabiliana na hali hii ambazo ni pamoja na matibabu, kukaa na wapendwa wako kwa muda mwingi, kufanya vitu unavyovipenda na mambo mengine ambayo unaweza kushauriwa na wataalamu.
Kuna mambo mengi sana ambayo huweza kuchangia kwa mtu kufikia kiwango kama kile. Wakati mwingine huwa ni hali magumu ya maisha, wakati mwingine huwa anapata msukumo kutoka kwenye familia, wakati mwingine kuna wale ambao wako kwenye ndoa na wanapata matatizo hawawezi kusaidika. Pia vile vile tunaona tunaweza kupata wanafunzi ambao wana ule msukumo kutoka kwa wazazi, wanataka waweze kufaulu, na pengine labda yule mtoto hana uwezo wa kufikia kile kiwango ambacho mzazi anataka.
Baada ya jaribio la 8 la kujiua kutibuka, Shalin amekiri kuwa na tatizo la afya ya akili na sasa anatafuta matibabu ya kisaikolojia. Sanaa ndio imekuwa mwokozi wake kwa sasa. Binti huyu amekuwa mcheza densi na mwigizaji hodari katika kikundi kimoja cha wasanii ambacho hutumia sanaa kuhamasisha jamii kuhusu mambo mbalimbali likiwamo swala la afya ya akili.